Famin hadhihi almukhalafat walmunkarat allati tujharu biha fi hadha zaman, miongoni mwa maovu ambayo yanaenezwa mno katika zama za leo, almujaharatu binashri sihri watanjim walkahana, ni watu wamedhihirisha bila kujali wala bila haya mambo ya uchawi, mambo ya kutazamia nyota, mambo ya makuhani. Leo watu wanazungumzia masala haya ya kichawi bila kujali, ni jambo la kawaida kabisa. Wachawi leo wanaitwa matabibu kwa lugha ya heshima, na mtu akizungumza azungumza akishusha sauti yake, bwana tabibu wangu bwana kaniambia kadha wa kadha. Wachawi washirikina wamekuwa ni watu wenye nafasi leo katika zama zetu, kwa kuwa mambo ya watu hayendi mpaka ushirikina. Mtu aona hawezi kufanikiwa katika mambo yake mpaka akajizindike, hawezi kufika katika malengo yake mpaka akaroge. Haya ndio mambo yaliyoko leo. Leo wachawi na makuhani. Makuhani ni wale wenye kudaia kwamba wanajua ghaib, alladhina yad'una ilma alghaib, wenye kudai kwamba wanajua ilmu ya ghaib na wanafanya isti'ana kwa shayatin kuelezea matukio yatakayotokea baadaye kwa zile akhbar ambazo wanaziba mashaitan katika alamu sama. Kwa hiyo wanatumia habari zile wakichanganya na urongo mwingi kujifanya kwamba wanajua ghaibu na mambo ambayo yatajiri baadaye. Wa hakadha almunajimun, vile vile watabiri hawa nyota, munajimun, wanajimu. Leo ni watu wana nafasi, bali katika baadhi ya vyombo vya habari wamepewa vipindi maalum wakitoa darasa zao za kichawi. Ziko redio maalum, televisheni maalum zinawaweka hao watabiri wa nyota wakizungumza mambo ya kichawi. Bali kuna baadhi ya magazeti yana kurasa maalum, na kuna mtu ununua gazeti kwa sababu hiyo tu, ana ukurasa wake, anawahi kumetabiriwa nyota za mwezi huu au nyota za wiki hii au nyota za siku ya leo, nyota yake ikoje, inang'aa au inafifia. Anunua gazeti kwa sababu hiyo. Mukina lisahara walmunajimin, maajabu yaliyopo, wamemakinishwa wachawi na munajimun katika wakati uliokuwa nao, na mnafahamu hatari ya watu hawa. Qala alayhi salatu wassalam kama inda al-imam Muslim, man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawma, wa man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay'in fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayemwendea kuhani au arraf, wako wanawachuoni wanaona kwamba arraf na kuhani ni kitu kimoja, lakini wengine wanaona hapana, ni tofauti. Arraf ni yule ambaye anabashiri mambo ya ghaib kwa kutumia baadhi ya mukaddimat, kutumia baadhi ya alama, akabashiri mambo ya ghaib. Atakayemwendea arraf au kahin akamuuliza kitu tu, mchawi huyu, mpiga ramli huyu, hatokubaliwa swala zake siku 40. Na atakayekwenda kwa mpiga ramli, kuhani, mchawi, akamuuliza kitu akamsadikisha kwa alichosema, kama wanavyosema wenyewe, akasema taire, nimekubali bwana mkubwa. Maana huwa kama vichaa mbele ya wachawi, baadhi ya watu kama vile hawana akili zao, mtu mzima kama mtoto mdogo, wengine wakilishwa vitu vya ajabu. Huyu atakuwa amekufuri aliyoshuka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twasema dhahira hii ni musifa, muonekano huu katika jamii ya Waislamu wasikitisha. Twazungumza haya kwa masikitiko kwa sababu wayafanyayo haya ni jamii ya Waislamu, vijana wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, jamii zetu, familia zetu, ndio watu wa kuzurura kwa waganga, mganga baada ya mwingine. Mambo hayendi mpaka mganga, na watu wanapoteza umri na mali, na ugomvi unatoka katika familia za watu. Watu wanakatana, waambiwa mtoto aseme na baba yake, baba aongee na mtoto wake, mtu na mkeo wametenganishwa kwa sababu ya sihir wal kana. Utakuta baadhi ya watu wanayatangaza mambo haya, naweza akazungumza mbele ya Waislamu wenzake. Hii ni balaa ambayo iko.
Hawa maneno niliyozungumza ya kudhihirisha madhambi yanawahusu hawa.